Mshike, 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 mshike. Na in the mighty name of Jesus. Kimya.
Nirudisheni kwa bwanangu. Nirudisheni kwa bwanangu.
Kwani unakwenda na bwana?
Nirudisheni kwa bwanangu. Alioleka lini?
Ameoleka huyu.
Alioleka lini? Alioleka lini huyu?
Oh, director.
Hajaoleka huyu.
Hiyo, okay.
Vile alikuwa shule.
Hiyo nguvu ya kigiza.
Kwa mwili hajaoleka lini? Kwa mwili sitoki. Kwa mwili sitoki. Ni makao yangu.
Utatoka kwa hii mwili, utatoka kwa hii mwili. Utatoka kwa hii mwili in the mighty name of Jesus. Utatoka kwa hii mwili. Shindwe in the mighty name of Jesus. Beautiful family, na wasalimu wote katika jina lake Yesu. Natumai mko wazima, mko salama. Nashukuru Mungu kwa zile testimony ambazo zinafika. Director, testimony zimetua kila kona na ziko mengi sana.
Yes. Ehe.
Sijui kama umeona jinsi zinavyotua.
Sasa mi ndo huwa naziona mtumishi, na huwa natakanga kuzipost ni venye sinanga bundles.
Amen.
Unaona?
Pole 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 ndugu yangu, naelewa tunapambana, lakini lazima tuendeleshe huduma mbele.
Simoja sasa nataka hao wengine pia wawe na motisha ni post ya hayo testimony.
Ndio, ndio,
Ni sasa natamani siku moja nikipata bundles nitapost testimony pia wengine waone, ndio sione kuwa that mtumishi sijui ati anakula pesa za watu ama mbegu jafika.
ni vyema. Yes, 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 yes.
Mjua ni wewe peke yako ndio unafanyiwa kazi.
Nimepambana, nimepambana, nimepambana mpaka karibu wote nimewafikishia, wachache ndio wamebaki, lakini niko sure that nitafikishia kila moja.
Wamebaki. Si unajua wewe,
Na yule ambaye amepata pia vile vile anafai kusema nili receive mine, thank you, thank you, imefika. Na kama una testimony pia vile vile ni poa unaweka pia kwa comment, si ndio?
yes, si unajua sasa wewe ndio unaifanya sasa, hakuna msaidizi wako, unaona?
Yeah.
Sasa ndio maana unaona lazima wengine wakuwe patient, watafikiwa.
Na watafikiwa.
Yes.
So director, today was a wonderful day because jana nilikuwa niko maombi na yalinitua sana, yakaniambia ya kwamba leo ni siku ambayo tunafai kuleta watu ambao wanatoa testimony wabarikiwe na waweke katika comment zao nafasi yao, kwa sababu kwangu nilikuwa na feel like there is so many things that are burning, na venye niko hapa hivi na feel like the angel of the Lord is working with us, director, kwa sababu every time hata nikikaa tu nimetulia kidogo, ni simu tu, Collins, nashukuru Mungu kwa zawadi ya yale ulileta na ilifanya kazi.
Amen.
Collins, nashukuru Mungu kwa sababu ya maji. Collins, nashukuru Mungu kwa sababu yani yananitisha, yananipea motisha.
Haki mtumishi, naonanga venye macalls zinaingianga.
Ndio
Hadi kuna wengine naona kuwa that hujashika simu zao lakini wako wengi.
wako wengi, but mi nafurahia sana kwa sababu wakati wanasema ya kwamba Mungu ametenda na testimony yanazidi, yananifurahisha sana director.
Yes. Alafu mtumishi, kuna kitu nataka niongelee.
Ndio, ndio,
Hii yenye sasa lazima utengeneze kanisa.
ndio,
Kanisa yenye unafaa kutengeneza watu wakuje wakutembelee.
hiyo hata umeongea, umeongea, umeongea.
Unaona? Sasa hiyo sasa sijui itasaidika aje kwa sababu hakuna lolote la kutengeneza hiyo kanisa.
Umejua director, director,
Unaona sasa hivi watu wanakutana na wewe hapa tu kwa msitu penye wewe unaomba.
director, hii kitu inanisumbua akili sana, kwa sababu ingekuwa ni furaha yangu kuona kila mmoja ambaye yuko pande gani akitoka akikuja kutua hapa Kenya, anakuja kama anataka kutuona na tupata mahali pa mwafaka, si ndani ya msituni kama huku penye na Priyanka, unaona? At least anakuja, tunaomba na yeye katika hiyo kanisa, tunaomba pamoja, tunapata ibada na tunaongea pamoja.
Yes.
Lakini unajua sasa shida ni that we don't have that capacity. Lakini kuna vile nilikuwa nimeelezwa na ndugu zangu that tunafai tukatengeneze kanisa mahali.
Hata mtumishi nikuuliza, hatuwezi haya mahali yenye hata inaweza kuwa tunaweza sapotiwa ya kuhaya. Alafu nini wanakuja sasa wanakutembelea hapo.
Yes. Yes, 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 yes.
Kwa sababu yes, for the time, kwa sababu hatuna pesa ya kutengeneza, unaona?
For the time being, yeah. For the time being. Yeah, kutengeneza ni very expensive.
Yes.
At least to hire, yani kurent.
Ndio maana saa zingine unaonanga hata tunajaribu kuitisha hao wenye wanatutizama, watusaidie hata na ile kidogo kidogo, tununue mabati, mbao, tulipe nao mafundi, tutengeneze, unaona?
Tutengeneze. Tutengeneze.
Yes.
So umejua ndio maana nasema ni vyema kusimama na hii madhabahu, kwa sababu wakati unasimama na sisi hapa ni baraka unatupa, na vile vile kwako yanakuja pia vile vile.
Yes. Umejua sasa mtumishi, hawa wanaona kuwa wakisimama na sisi wanaona kama tunakula hiyo pesa, unaona? Kuna wale wa kusimama na sisi ye tupate nao chakula, na kuna wale wa kusimama na sisi tutengeneze hiyo injili mbele ama tujenge madhabahu.
Ndio, ili tutengeneze nayo injili mbele, isonge mbele.
Yes.
Ya, unajua director, pahali penye Yesu ama Mungu yuko, vile vile jua pia shetani kando yake anapambana jinsi anavyoweza haribu. So ni sawa kupata watu kama hao ulimwenguni kuharibu maneno ya Mungu, lakini hatutakubali washinde mpaka sisi tuwe washindi. Amen.
Lazima tutakuwa washindi.
Lazima sisi tuwe washindi. So Hatutakubali shetani atawale ulimwengu huu kama sisi bado tuko wazima.
Lakini sasa si mtumishi unaweza waelezea kwa sababu huwa wanasemanga kuwa unafaa kujieleza.
Yes.
Unaweza waelezea kama unaweza tusupport.
Guys, let me tell you this. Unaona? Kwa mambo za kiinjili na mambo ya Kikristo is up to us, mimi na wewe, kusimama kidete na kusema ya kwamba injili lazima isonge mbele. So kama unavyonitazama sasa hivi, kama una uwezo wa kusimama na sisi ili tuweze kuendelesha hii huduma mbele, guys, you can support us with anything that you have so that we build somewhere that wewe mwenyewe wakati utakapokuja hapa Kenya, at least unaweza sema ni vyema leo wacha niende kwa kina Collins ama wacha niende kwa kina nani, niende nipate usaidizi ama niongee nao, ili hali tusije tukajipata tuko kwa msituni kama hapa na hapa hivi. Unajua vizuri mvua ikinyesha ama tukiwa tunaomba na mvua inanyesha ni vigumu sana tuendeleshe maombi yangu mi na wewe, so itabidi uondoke. So we need somewhere that at least ni vyema na inaweza katusaidia sisi wote kwa jumla, si ndio director?
Amen.
Amen. So before nianze kwanza, let me pray for this wonderful person who is watching me right now, ili yeye pani yako pia aweze kubarikiwa.
Amen.
Thank you Lord, thank you Father for this wonderful viewer. Oh Lord, I thank you for the love that they are giving unto us, Almighty Father. May you provide, wape yale ambao wanakosa, wape nguvu, aibisha shetani ambaye anajaribu kutua katika maisha yao, waeke wazingire mbali na muovu shetani, na tunaamini kupitia kwako wanaenda kusaidika. In the mighty name of Jesus we pray, believing and trusting. Amen and amen. So director, today was a wonderful day kwa sababu ninaamini that God is going to do it.
Yes. Yes.
God is going to do it and our Lord is going to do it no matter how hard it is. Today nilikuwa nimededicate that the Lord is going to open the way in the mighty name of Jesus.
Ah, Collins.
Director, ongoja. Ni nini mbaya?
Pastor Collins, ile mbegu uliyonipea
Ni nini? Msipigane, ni nini mbaya? Ni nini? Huyu ako sawa?
huyu sister yangu ako na shida, saidie.
Ako na shida.
Ako na shida sana,
Sasa kama ako na shida ni nini? Ana shida gani ndio maana mna
ako na shida na amekaa chizi, na ile mbegu uliyotupea ile wakati ilimsaidia kidogo na ule mama. Sasa naomba unisaidie tu Pastor Collins, nisaidie, nisaidie.
Oh, hawa ni wale walikuja wakati ule tulikuwa tunaomba, wakati walikuja kuchukua
Ile
Ni wale, ni wale.
mbegu. Na sasa ako
wakati nilikuja na ikasaidia ule mama mwenye alikuwa chizi ule. Sasa unisaidie tu, sister yangu amekaa chizi sana, hayuko sawa, nisaidie tu Pastor Collins.
hayuko sawa. Mnaishi naye hivi hivi?
Tunaishi na wewe hivi, nisaidie, nisaidie tu tafadhali,
In the mighty name of Jesus. Director, chunga chunga director.
nisaidie tu.
Nataka ukae kwa makini. In the mighty name of Jesus. Ondoka in the mighty name of Jesus. Mkimbize umlete hapa. Hala. Sasa director,
Eh? Amashadi.
wameacha viatu zao hapa.
Eh? Nini inaendelea mtumishi?
Unajua hapa ndio maana nasema tunafai kukuwa na mahali pa mbadala. Sasa angalia, hatuwezi pray na amani.
Sasa ukimtoa deliverance aumie kwa hizi mamawe.
We need somewhere that is very good.
Hatuna. Yes.
Lazima tupate mahali. Unaona?
Support.
We need a play. Tunataka mahali penye tunaweza saidika vizuri. Wanakuja. Wameenda kabisa.
Wameenda.
Watamleta, watamleta. Hawawezi acha viatu zao hapa. Director.
Hmm?
Sasa director, tunafai kuwa na mahali mbadala. Tunafai kuwa na mahali mbadala.
Nafaa mtumishi.
Kwa sababu sasa kama watu wanakuja mahali kama hapa ndio wanataka wafanyiwe nini maombi, ibada, na hapa hivi hata mimi mwenyewe hata place ya kukanya, unaona hata hapa angalia ni mamawe tu. Ni kwa msituni, hatuwezi fanya hapa ibada vizuri. Hatuwezi fanya ibada.
Hmm?
We. Nataka ukuwe makini sasa hata kirudi. Kwa sababu nguvu ambayo nimeona inatawala katika huo msichana sio nguvu ya kawaida. Unaona? Na ndiye imemfanya mpaka akaweka nywele kama hiyo.
Hmm? Warudi.
Watakuja, watakuja. Hiyo nguvu ambayo nimeona inatawala katika hiyo mwili wa huo msichana
Hmm?
Hiyo nguvu si ya kawaida.
Na venye mamwekea maji imemtoanisha hapa.
Si ya kawaida hiyo nguvu nimeona. Ndio wanarudi. Mleteni hapa. Mleteni hapa. Director. Mshike, mshike, mshike. Mshike. Na in the mighty name of Jesus. Kimya.
Nirudisheni kwa bwanangu. Nirudisheni kwa bwanangu. Nirudisheni kwa bwanangu.
Ameoleka huyu.
Alioleka lini huyu?
Oh, director.
Hajaoleka huyu.
Hiyo, okay. Hiyo nguvu ya kigiza. Utatoka kwa hii mwili. Utatoka kwa hii mwili. Utatoka kwa hii mwili. In the mighty name of Jesus. Utatoka kwa hii mwili. Shindwe in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mfunike vizuri. Mfunike vizuri. Mfunike vizuri. Muondolee hiyo mawe. Ni kupoteza fahamu amepoteza, lakini ako sawa. Dadangu. Umesema amekuwa hivi mkiishi na hivi?
Amekuwa hivyo pastor, hata sina amani kwa nyumba. Amekuwa hivi tu kwa nyumba.
Hivi?
Sina hata amani. Nimekosa la kusema, hata nimeshindwa, ndio maana nilikuja kwa sababu ile mbegu yenye ulitupea ile last time ilifanya miujiza. Ule mama mwenye alikuwa wazimu ule akakuwa sawa. Sasa ndio nikaona nilete sister yangu unisaidie. Juu ilinisaidia hata kidogo, hata pia mimi. Nimeomba tu tafadhali.
Sawa. Wewe ni dadake, si ndio?
Mimi ni dadake.
Kitu nataka ufanye ni that unaona hii maji ambayo nimetumia kwa maombi nayo ni maji matakatifu. Na hii maji vile vile kuna sadaka ambayo ilikuwa inatolewa kufanya hii kazi. Unafai uende na hii maji uyanyunyize katika ile maua ambayo ilikuwa inanyunyika pale ndani ya hiyo nyumba yenu, hiyo mbegu, sawa? Uyanyunyizie. Na wakati atarudi kwa ufahamu zake, umake sure that analala karibu na hiyo maua. Sasa atarudisha ufahamu wake. Sasa nashukuru sana huyu mwanadada kwa kukusaidia. Hii nguvu uwezani nayo. Hii ungewezana nayo.
Siwezani nayo pastor, imenishinda.
Ni kenye unafai kufanya ni kutuma sadaka ambayo ilikuwa imesemekana unafai kutuma. Tuma, tuma, tuma.
Acha nitume sadaka. Pastor, nisaidie.
He. Director, nani msichana?
Yes.
Angalia venye shetani ni mwongo.
Na kalikuwa na nguvu.
He. Wewe unasikia wanasema watoki ndani yake?
Pastor, asante sana.
Oh, Collins, ya imefika Collins Otieno.
Imeingia. Imefika.
Ya, ndio. Ndio.
Asante sana.
Chukua hii maji. Kenye nataka ufanye ndio anarudisha ufahamu yake. Muinue, muinue. Director tumsaidie kidogo. Muinue, muinue. Muinue. Pole pole tu, pole pole. Pole pole, muinue pole pole. Muinue pole pole. Muinue, muinue. Mtengeneze vizuri nguo. Mtengeneze vizuri nguo. Sasa uende mweke alale. Kwa sababu hizo vitu zishatoka ndani yake, hana nguvu. Msisahau viatu zenyu. Nataka director.
Yes.
Waangalie mbele kidogo vizuri wasianguke.
Asante sana pastor.
Chukua hizo viatu zenyu.
Asante sana.
Msisahau. Mwokote viatu zake. Mweke alale, alale vizuri. Director.
Yeah?
Mjue sina maji sasa. Huh?
Kuna maji?
Sina maji.
Na venye kuna wengi wa kuhudumia.
Sina maji sasa. Director. Director.
Yes.
Tunastahili kuendelesha maombi.
Inafaa.
Tunastahili kuendelesha maombi.
Lazima.
Kwa sababu nguvu ambayo nimeona inatawala katika huo msichana ni nguvu yenye kama tuko ready kwa kuomba, hatuwezi kuwa na nguvu. Hatuwezi kuwa na nguvu. Hiyo nguvu hata pia mimi mwenyewe imenishtua. Hiyo nguvu hata mimi imenishtua, director. Ile si nguvu ya kawaida. Ile sio nguvu ya kawaida, director.
Hiyo nguvu, hey.
Hey. Nimeona kenye nimeona katika ndani ya mwili wa huyo msichana. Karibu nguvu ya watu 20 na wanatembea ndani ya mwili wake.
Mtumishi yake nimeona hiyo maji kuna nguvu.
Maji kuna nguvu. Maji kuna nguvu, director. Maji kuna nguvu. Na hiyo maji ina nguvu mpaka unaona imerudisha ufahamu wake. Imerudisha ufahamu wake. Na niko na imani ya kwamba wale waliopokea hiyo maji vile vile inaenda kuwasaidia jinsi walivyosaidika. Director, niko na imani wanaenda kusaidika wote hivyo.
We. Ni furaha yangu sana. Ni furaha yangu sana. Sana. Ni furaha yangu sana kuona jinsi Mungu anavyotafanya kazi yake.
Mtumishi, sasa itabidi tuendelee na maombi.
Lazima tuendelee na maombi, director.
Yes.
Lazima tuendelee na maombi. Na ni lazima tuendelee na maombi mpaka tupate nguvu kama hii iwe inatawala katika ulimwengu mzima, Kenya mzima. Kusikuwe na shida ambao nimeona katika hii mwili kama ya huo msichana. We,
Hiyo shetani imemtawala.
Imemtawala. Lakini niko na imani akifanya jinsi nilivyomwambia. Akifanya jinsi nilivyomwambia. Akifanya tu jinsi nilivyomwambia, director, huo msichana anaenda kukombolewa kabisa forever.
Na ametuma sadaka, mtumishi.
Ametuma.
Kwa sababu unajua akikosa kutuma sadaka na umechukua ita backfire.
Ametuma. Itawasaidia.
Yeah.
Ametuma. Ametuma. Nasikia nguvu.
Nasikia nguvu.
Nasikia nguvu.
Mtumishi, simu inatetemeka. Hiyo nguvu inatoka wapi?
Nasikia nguvu. Unasikia nguvu?
Nasikia nguvu.
Collins.
Mtume.
Collins.
Mtume. Ndio mtume.
Collins.
Ndio mtume.
Napendezwa na ibada unayotoa.
Asante mtume.
Na kule mbinguni tunazidi kufurahia kwa kuwa dunia nzima inakombolewa kupitia mkononi mwako.
Amen.
Tunazidi kufurahia jinsi ambavyo unasaidia wengi wanaokuhitaji. Ndiposa kila siku na kuamrisha kuwa usije ukapuuza yeyote.
Ndio.
Mwenye kilio msikize, mwenye mahitaji mpe. Kupitia kwako tumewafikia wengi na tumesikiza kilio cha wengi.
Ndio.
Na kila wakati anayetuhitaji tutamsikiza. Kwani anayekusikiza anatusikiza. Anayekutia na tutii, nasi hatutakosa kumsahau.
Ndio mtume.
Nilipo kutembelea nilikuahidi kila wakati.
Ndio mtume.
Hatutawahi kuacha.
Ndio.
Tutakuwa nawe kila mwelekeo ili yale yaliyopangwa yatimike. Ndiposa nilikupa maji.
Ndio mtume.
Uyafikishe kote yanakohitajika.
Mtume, na zimeisha.
Usiwe na shaka.
Ndio mtume.
Hatutawahi kuwasahau wale wanaotuhitaji. Ndiposa hata sasa
Ndio.
nilifahamu kuwa yale niliyokupa yamekwisha. Na ndiposa tuliamua kuwa tuyalete mengine, ila si mengi. Tumeyaleta na pia si chache. Yafikishie wale wanaohitaji.
Amen mtume.
Kumbuka kila wakati tunakuagiza kuwa kuna masharti ambayo lazima yatimizwe ndiposa hilo lifanyike. Yule unayempa haya takatifu, hakikisha kuwa amekupa lile sadaka tuliyokuagiza.
Ndio mtume.
Sadaka hilo tuliamua kuwa liwe shilingi 10,000.
Ndio mtume.
Pesa hilo anayekupa, hakikisha kuwa umefikisha katika madhabahu kuu kwa kusudi la kutumikia watume.
Ndio mtume.
Kwa sasa nakukabidhi maji hili.
Asante.
Si hayo tu.
Ndio.
Mengine yako pale. Ila kumbuka, yule unayempa sharti akupe lile sadaka.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Maji hilo anayelipokea sharti awe na imani na zingatie yale masharti tunayopeana.
Ndio mtume.
Kumbuka nilikupa lile mbegu.
Ndio mtume.
Hilo maji pia ni kusudi la kuhakikisha kuwa lile mbegu niliyokupa limetimiza inakohitajika.
Ndio. Ndio mtume.
Hayo maji yafikishe kote yanakohitajika, kwani wapo wengi wanaolihitaji. Mengine yako pale, nenda ukayachukue.
Ndio mtume. Director kuja. Direct. Na ni tatu tu mtume. Tatu tu.
Collins, ni ngapi?
Tatu.
Na